Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Munonisikia hapa, nafahamika kama Daktari Umande kutoka Umande Herbal Clinic. Ni kituo cha msaada chenye makao makuu Chanika jijini Dar es Salaam. Haya, leo ninakuletea maajabu ya mkunju. Si tunaita mkunju, lakini pia watu wengine wanapenda kuita mlia wali. Haya ndo maajabu yake. Wewe kama umegongwa na nyoka, naomba unisikilize vizuri kabisa. Hii ni dawa mzuri kabisa kwa kuweza kutibu mtu aliyegongwa na nyoka. Umeona huo mkunju, jina jingine wanaita mliawari. Umeona vizuri, nadhani umeona vizuri kabisa huo mti una miba miba iko mingi tu maporini. Kama umegongwa na nyoka basi jitahidi uwai mapema kabisa, unapulula hayo majani ya huo mkunju, unapulula majani ya huo mkunju. Ukishapulula tayari utayatwanga twanga, utapata kwenye kikombe kimoja, utachuja kidogo, maji yawe kidogo tu, kisha utakunywa. Ukisha kunywa yale makapi ambayo yanayobakia basi unaweza ukayatupa tu, utachuja vizuri. Hakikisha umechuja vizuri, umepata katika kikombe cha chai, kisha baada na hapo utakunywa ila uwai, jitahidi ndani ya dakika 10, 15 uwe tayari hiyo dawa yako umeshaitumia kama umegongwa na nyoka. Alafu kisha utachukua haya majani yake mateke mateke, then baada na hapo utayatafuna tafuna, kisha utapale sehemu ulipogongwa na nyoka, hakikisha unapakamua vizuri, unapasafisha vizuri, unatoa meno yote, kisha baada na hapo utabandika hayo majani yake, kisha utajifunga na kitambaa, ama unaweza ukabandika vivi, lakini vyema zaidi basi utajifunga na kitambaa chochote ili mradi isiweze kutoka. Wallahi kama umegongwa na nyoka basi na umewahi kutumia kwa muda muafaka, wewe hauna haja ya kwenda kutumia dawa nyingine ya aina yoyote. Huo mkunju, hayo ndiyo maajabu yake.